Hello, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Haya jamani, vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Mliyekuwepo naye hapa sio mwingine bali ni Madam T. Ni mmoja ambaye anajishughulisha na swala zima la fashion and design, yani kudesign mishono aina mbalimbali, na napenda vipenzi vyangu kuwakaribisha sana kuweza kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutadeal na blouse, yani zile blouse ambazo unaweza kuvaa na suruali na ukapendeza sana ukawa na muonekano mzuri. Natumaini kwamba changamoto hii ya blouse watu ni wengi sana. Yaani watu ni wengi. Unakuta mtu ana sketi, mtu ana jeans, lakini hajui ataweza kuivaa na blouse gani au na t-shirt gani akawa na muonekano mzuri. Kwa hiyo video hii ipo kwa ajili yetu tuweze kujifunza kuangalia mishono hiyo mizuri ya blouse, na nitakuonyesha blouse za aina mbalimbali. So vipenzi vyangu, usiondoke, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kama ndio mara yako ya kwanza, please subscribe channel yetu, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri, ile ya kisasa, ile mishono iliyotubu kila siku. Kwa hiyo usipitwe na video hii, wewe subscribe tu, lakini usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, maana tunachokifanya ni kuleta mishono mizuri na tunawaleteni nyie. Kwa hiyo utakapokuwa umecomment hapo chini ukiniambia kwamba mishono ni mizuri au umetoa maoni yako kuhusiana na fashion, kuhusiana na TZ Fashion au kuhusiana na mishono ambayo tunaiweka, inakuwa ni vizuri sana. Haya jamani, batiki bado inaendelea kutufokea jamani, batiki ziko mpaka za watoto vipenzi vyangu. Kwa hiyo usivae tu wewe, watoto nao wanatakiwa kuvaa na kupendeza. Kwa hiyo mpendo wangu, nataka tuangalie hizi blouse nzuri kabisa za kuvalia na skin na tight na jeans ambao kapendeza sana, na kuonyesha hapa designing tofauti tofauti. Kwa hiyo baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kuona hiyo mishono ya blouse nzuri ambazo nimekuwekea hapa. Tukianzia na blouse ya rangi ya red, vifungo pamoja, vifungo vyake vikiwa vya rangi ya gold. Na nilishazungumza gold na red vinaendana sana, hata katika nguo, hata katika harusi dress code ikiwa ni gold na red inakuwa imematch sana. Kwa hiyo pia unapata nafasi ya wewe kuweza kujua rangi tofauti tofauti, ukiachilia mbali na kuangalia mishono mizuri, lakini unajifunza mambo mengi sana kuhusu fashion. Natumaini kwamba kila kitu kinaenda na fashion, kila kitu kinaenda na mambo mazuri. Huwezi kuvaa ili kupata mtindo mzuri, ni lazima ufuatilie TZ Fashion ili wewe kuweza kujiona kwamba yes, mimi hapa nimependeza. Basi unatakiwa uangalie na mwenendo wako wa mavazi unavyokuwa. Na wapi utajionea mwenendo wako wa mavazi unavyokuwa? Fuatilia TZ Fashion. TZ Fashion tuna deal na masuala mazima ya fashion and design na kudesign mishono aina mbalimbali. Hujui jinsi ya kupangilia kabati lako, basi hapa ndo sehemu husika ya wewe kuweza kujionea mishono hii na utaweza kujibunia mwenyewe, yani kuwa mbunifu wewe mwenyewe hata bila kupeleka nguo kwa fundi, maana tuna mambo ni mengi sana ambayo tunafundisha ndani ya TZ Fashion. Tuendelee na mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, tukimaliza na blouse, tukiwa tuna blouse, lakini pia kuna mishono ya jumpsuit ambazo nimekuwekea hapa, ni very nice na ni nzuri sana zikiwa hata na muonekano wake. Na hii yote jamani ni mambo ya fashion. Mimi nimependa mikono yake ya hiyo blouse hapo, vipepeo hivyo vimeweza kunitamanisha sana kuweza kudesign vipepeo hivyo jamani. Kuna wale watu ambao wananyonyesha, wamama ambao wananyonyesha watoto. Kuna mishono ambayo unaweza ukavaa ni mshono wako mzuri kabisa, lakini pembeni ukaweka zipu kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto pale atakapokuwa anahitaji kupata chakula chake. Na yote hii ni mambo ya fashion. Kwa hiyo tunaweza kuweka zipu. Unasikiaga tu watu wanasema kwamba mama ambao wana watoto au mama ambao wananyonyesha wanakuwaga wanavaga zile nguo ambazo zinakuwaga zina zipu mbele. Sio kweli jamani. Ukiwa na mtoto ambao unanyonyesha, unaweza ukavaa nguo ya kitenge na ukawa na muonekano mzuri, na nguo yako hiyo ikawa imebana, shingo isiwe kubwa, shingo ikawa ni ya kawaida, na ukavaa na ukapendeza. Unachokifanya tu, unaweza ukaweka zipu upande wa kulia na kushoto katika nguo yako bila mtu hata kujua kama ile nguo ina zipu.
Mtoto anapotaka kupata chakula unafungua zipu, yani shingo inakuwa ni ndogo tu, ila unachokifanya unaweka zipu kwenye upande wa kulia na kushoto katika kifua. Kwa hiyo pale mtu anapokuwa anahitaji uhitaji wa chakula, basi mama unaweza ukatoa na ukampa mtoto wako. Unakuta watu wengi kwamba watu wanatamani kwenda kwenye mashughuli, kwenye maharusi, wakiangalia dress code ni lazima yeye mtu akae apendeze, avae vizuri apendeze, lakini akiangalia tu kwamba ana mtoto mdogo, kwamba ile shughuli unakuta mtu anaicancel kutokana tu ana mtoto mdogo. Ama unakuta watoto wengine mtu anakamua maziwa ili aweze kuweka sehemu salama, baadaye mtoto aweze kunyonya, lakini hapana. Yani designing za nguo zipo za aina mbalimbali. Kuwa wa kwanza kusubscribe channel ya TZ Fashion. Tuna mishono ni mingi sana. Hatuwezi kusema kwamba eti kuna ubaguzi hapa. Sisi hapa TZ Fashion sisi hatuna ubaguzi. Na ndio maana hata nilishawahi kusema kwamba TZ Fashion tuna deal na mishono ya watu wote. Uwe mshono wa mtoto, uwe mshono wa mkubwa, wa mama vijacho, wewe tu ni comment hapo chini. Comment. Andika chochote kile ambacho wewe unakihitaji. TZ Fashion tutafanya hiko. Kama nilivyoambieni, siku ya leo nimeweka mishono ya blouse nzuri ambazo unaweza kuvaa na skin au unaweza kuvaa na tight, unaweza kuvaa na suruali yoyote ile na ukapendeza. Na hizi ndo blouse ambazo nimeziona ni nzuri na ndio maana nikawaletea. Hata ukiangalia muonekano wake wa hizi blouse jamani, ni nzuri sana. Ukivalia na kaskin kako hapo jamani, unakuwa unapendeza sana. Either uwe umechomekea ama uwe haujachomekea. Tena sasa hivi zimezidi kuboreshwa zaidi, zina marembo, unakuta kwamba blouse inakuwa ina mpasuo kwa mbele kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hii yote tu ni kwa ajili ya kuweza kuleta muonekano mzuri katika mavazi au muonekano mzuri katika mishono ambayo tunaiweka hapa. Lakini pia nimeweza kuweka na angalau na mishono ya wedding mirefu na mifupi kama mini dress kama hizo zikiwa zina rangi ya red na rangi tofauti tofauti kama rangi ya green ambayo nimeweka ikiwa na maua. Hayo maua jamani yametumiwa uzi. Hayo maua unayoona hapo chini ni uzi huo umefumwa na yakaweza kuwekwa hapo. Tukienda hapa tunaona green and pink inaweza kuchanganyikana na ikawa na muonekano mzuri na wa kuvutia. Kama hapa tunaona full kitenge lakini ikiwa na muonekano mzuri, mikono yake ikiwa ni mizuri sana na ya kupendeza. Red and white ndio kama hizo zinaendelea kutufokea kuona kwamba mishono hii yote ni mizuri na ikiwa ina muonekano wa kisasa zaidi. Kwa hiyo natumaini katika video hii mpendwa wangu umeweza kuenjoy. Hivyo sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza, muwe na wakati mwema.